Appointments ambazo zimefanywa na President wa Kenya Dr. William Samoei Ruto jana, na nimeenda through that list of appointments, nimeangalia qualifications, nimeangalia merit na nimeangalia balancing. I have concluded that the latest appointments and reshuffles by the president has nothing to do with the service delivery, improving the service delivery, but it has more to do with the political matrix, rewarding political allies, and enticing new political loyalties. It has nothing to do with the political, with the service delivery in this country. The president does not learn any lessons. He does not learn any lessons. He does not know that he must change style and tact and make appointments based on merit and qualification. His appointments, and he has created 7 new principal secretary positions. But kwa hii economy yetu vile tunakaa, do we need more positions of principal secretaries? Do we need? Do we have a president who is in touch with the reality in Kenya? We don't have. This is a president who doesn't know what Kenyans are going through. This is a president who doesn't know the Kenyan economy and how it is doing. You cannot create. Hata uwe mjinga namna gani, you cannot create more principal secretary positions in such an economy. 7 more. And Kenyans are suffering, Kenyans are crying. Instead of reducing positions, una expand wage bill ya wakubwa, ya marafiki zako wa kisiasa. With this broad-based nonsense. I'm very unapologetic to call it broad-based nonsense because it will help Kenyans nothing. Hii serikali ya broad-based haitasaidia Wakenya chochote. Mpaka president ameongeza economic advisors jana. President ameongeza economic advisors. Very many economic advisors to advise him on nothing. Economic advisors wengi ambao hawana kitu wa kumadvise. Kazi yao ni kukula tu, kukula tu. Those appointments that the president did yesterday and those reshuffles are useless. They do not add any value kwa maisha ya Wakenya. Mpaka Susan Nakhumicha ambaye alitolewa kwa Ministry of Health for incompetence, amepelekwa UN Habitat as a permanent representative of Kenya. Alikuwa college gani? Kwa sababu alitoka ministry akiwa incompetent. So ameenda college gani aka improve competence? Jambo langu la pili mimi nataka kuongea ni mambo koti imepitisha leo. Court of Appeal ime uphold the decision of the High Court. High Court ilikuwa imepitisha decision ya kusema Speaker Moses Wetangula hawezi kuwa speaker na party leader of Ford Kenya at the same time. Court of Appeal ime uphold that decision. Imesema Wetangula, you cannot be speaker and the same time party leader of Ford Kenya. Wetangula speaker must choose one thing. Either abaki speaker awache Ford Kenya leadership, ama abaki Ford Kenya leadership na awache speaker. Yes, even we have a speaker here who can serve as a National Assembly speaker. Yes, I'm finishing, Mr. Chairman. Speaker Moses Wetangula awache tamaa. Awache tamaa, chague kitu moja. Hiyo nafasi ambayo anashikilia ya speaker ya National Assembly, it is a public office for Kenyans. It is not his private property. Achague kitu moja. Na yeye ni principal kwa hii serikali, ndio kwa sababu akapata hiyo position. Hata nashindwa mtu kama huyo ni principal namna gani? Na Bunge la Mwananchi ni movement kubwa Kenya mzima.
Bunge la Mwananchi inaweza toa wabunge Kenya mzima, lakini Ford Kenya wabunge wake hata hawajai kwa tukutuku. Wabunge wa Ford Kenya hata hawezi kujaa tukutuku. But Wetangula ni co-principal na ni speaker. Wabunge wake wanaweza jaa tukutuku? Hawezi. So mimi nasema Speaker Wetangula achague kitu moja, na kama Bunge la Mwananchi we are sending an ultimatum to him, aheshimu mahakama, aheshimu mahakama, achague kitu moja, either awache party leadership ya Ford Kenya, hiyo briefcase party inaitwa Ford Kenya, ambaye yeye party leader, kazi ni yake ni treasurer, kazi ni wake mwingine ni organizing secretary, kazi ni wake mwingine ni chairman chama ya Bungoma. Awache hiyo abaki speaker, ama awache uspika abaki kuwa chairman, abaki kuwa party leader of Ford Kenya. Jambo langu la mwisho nikimalizia, jambo langu la mwisho, mimi nataka kusema kwamba kuna watu hapa wanaitwa Kandara Residents Association ambao walipigana mpaka Del Monte ikawapatia shamba. Del Monte ikawapatia shamba eka 1,400, na hiyo shamba ikaenda kwa mikono ya kaunti ya Murang'a na mikono ya kaunti ya Kiambu, kwa sababu hiyo shamba section iko Murang'a na section iko Kiambu. Na tangu Del Monte wapeane hiyo shamba mpaka wa leo hawa residents wa Kandara na hawa wengine wa Kiambu mpaka wa leo hawajapewa hiyo shamba. Tunataka kuuliza Gavana Irungu Kang'ata, kwa sababu sisi tunapigania wanyonge. Hawa watu Kandara Residents Association wapewe shamba yao. Hata President Ruto alikuwa hapo akatoa promise, akasema hawa watu wa Kandara Residents Association tutawapatia title deeds. Mpaka wa leo imekuwa tu promises kama zile za kawaida, haijatimizwa. Tunataka kuambia Gavana Irungu Kang'ata na Gavana Wamatangi wa Kiambu, watu wa Kandara Residents Association wapewe shamba yao ile ambayo walipewa na Del Monte, warudishiwe hiyo shamba na wapewe title deed. County government iwache kuamilia mashamba yao, wakubwa waache kugrab mashamba yao.
My name is Nicholas Kiplagat, and I'm a youth from Rift Valley, but I reside in Nairobi. So I'm here just to
Kiberenge order, Kiberenge order, Kiberenge order.
give a response on a clip that went viral. I spoke here last week, and because of my speech, within my speech, I spoke about, I introduced somebody by the name Ndindi Nyoro. But again, we have people who are so skeptical, people from Mount Kenya who think because I'm a Kalenjin and I want Ndindi Nyoro to be a leader in this country, they think that I'm sent by the government to divide the region of Mount Kenya. Right now, it is not about ethnic configuration or tribal balkanization. It is about our nation. You see, Kenyans, we cannot think, we cannot argue here nationally, but we want to sort our issues nationally. Let us think globally, but let us sort our issues locally. So I just gave a mechanism that the problem that we have as a country is that we have a leadership which is not visionary. For any country to prosper, we need to match two things. And because Kenyans, as the people and as a population, are so visionary, but the problem, people who are letting us down are the leaders who are not visionary. We need to match the energy that we have as Kenyans. We need to ensure that we have a visionary population and ensure up there the leadership is very visionary so that we can prosper, so that we can stop complaining about the problems that we have. Right now, between now and 2027, we have an opportunity with the young people who are 75% population of this country. Let us register as voters. Let us take our votes and ensure that we prepare for the next elections. This pact, And the package of William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga, I believe that they are not the people who can solve the issues that we have as Kenyans. They will never sort anything because these are the people who are keeping us to live in insanity. We Kenyans are doing the same, same things the same, same way and expecting to have different results. So it's like just a tree which does not produce fruits. What do you normally do it? You cannot cut the tree or remove the fruits. What you do, you just uproot the whole tree. So I believe, guys, we have an opportunity in the next elections to uproot the whole tree and have fresh blood in leadership of this country. And for me, I'm rooting for Babu Owino as the President of the Republic of Kenya, Ndindi Nyoro as the Deputy President of Kenya. So with that formation, I am sure that we are going to change the politics of this country and our economy will prosper eternally. Thank you.
Thank you very much.
Can you relax?
Now, proceed.
We have those who are masquerading as engineers. They are welders, they are panel beaters. Wakikuja hapa wanasema they are engineers. Request their documents. Hawana. Mwingine anakuja anasema I'm a professor. Fine, hatupingi. But as a renowned academician, how do you articulate your issues? Mimi, I'm a very happy man. Kwa sababu kazi imeanza. I told you just give us 2 months. Na mimi naumwa sana nikipata yule alienda mpaka class 8 anasimama hapa na anaanza kucastigate wale wamepewa majukumu. Hatumpeleke shortlisting ya wenye wanakuwa choo attendance, hata kuwa shortlisted. So can we learn to go where we are merited? Na tutasaidika. Huh? Can we learn not to be on bills? Unashinda ukicomplain, una complainia nani? Huh? I told you the other day here, you cannot purport to come to Jeevanjee at 8 o'clock in the morning. Then you start complaining the government is not doing enough. What are you doing as a person? Not that everybody who is coming here doesn't have something to do. They have. But we mwenyewe jiulize, wakati Omola Lieti yuko Jeevanjee saa 2, wewe pia uko na mimi hapo. How do you earn your honest living? Not unless we are overjoyed kusimama mbele ya kamera. Ukikuja hapa unaropoka, unaropoka, si baya. Lakini can you just give us the sense na tuelewane? When PSS are given out, heri hata mngesema at least kijana mmoja amepewa, tung'ang'ane hiyo idadi iongezeke.
Wewe, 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 mwalimu.
Lakini tunashinda tukisema vijana vijana. Ana wewe ambao unalia mambo ya vijana, you are not even one. Mheshimiwa, just leave them. Mheshimiwa, mimi ile kitu inanipendeza Mheshimiwa Kiberenge ni kwamba out of what we people talk here ina shape how the government works. So it is not out of nothing tunaongea. Lakini mimi furaha yangu, I've come to realize even nominal fees can be shared or transferred. We were not shareholders in this government, but the nominal fees has been transferred to us. We now hold obligation to be that government. Eh? Na tuko na raha. Eh? Na wakati mtu ananiambia Matiang'i, Matiang'i is my brother from the other side. But Matiang'i is not the class ya kuwa dupe. Kusema eti Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i is not a character ya kuchezea. Ya kusema eti Matiang'i atakuja kusimama na at the end of the day Matiang'i hajasema anasimama. Lakini akikuja tutazungumza hiyo akifika hapa. So what I'm saying, ile kitu najaribu kusema ni kwamba the game iko high, my friend. Hii ni mpira ya mvua, ngoma imepandishwa juu, na nikiangalia Mheshimiwa Raila vile anacheza kadi yake, hii kitu ni tamu, not unless kama uioni, na kama uioni vaa goggles because hata miwani haioni. Huh? Na young man, you have life mbele yako. Mtu asikukalishe hapa, tutatoa tutatoa.
Right now uko 25. Mtatoa 5 years, ongeza uko 30. Tutatoa 35, tutatoa 40. Utashinda ukitoa na itoki. Mheshimiwa, acha kuniharakisha. Huwezi leta professors wa River Road wanaongea 10 minutes hapa. Eh?
Ongeza 1 minute, ongeza 1 minute. With the respect of the house. 1 minute, Aliet, usiharibu.
Sasa
Yeah. Order, order. 1 minute. 1 minute. 1 minute. And Aliet, members are complaining that you are too subjective. You are not objective in your...
I am subjective and that's my style. Just come and be objective. Huh?
No, 30 seconds, Aliet.
If you want to be objective, just come and be objective.
Yeah, wind up, Aliet.
I'm objective.
Your bottom line.
My bottom line.
Yeah, your bottom line. Kindly.
My bottom line. My bottom line. It is the first time in history. Zile shares zilienda mahali tumepewa. Thank you.